Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Moto wateketeza maduka zaidi ya 20 Masai Market Iringa, chanzo cha chunguzwa.
Sasa tunaendelea kuzifanyia uchunguzi kujaribu kujiridhisha. In case kama na pia tutahusisha mamlaka za TANESCO ili na wenyewe watudhibitishe kweli inaweza ni moto ilitokana na shoti za umeme au ni nini. Kwa sababu yanayozungumzwa, unajua tukio likitokea yanazungumzwa mengi. Ili upate conclusion au upate udhibitisho wa kauli ya mwisho.
Mradi wa maji wa WATA waanza kuondoa kero ya maji kijiji cha Kidete Mufindi.
Pia tunashukuru Iringa yetu haina changamoto nyingi, tunapata maji kwa wakati na tunatumia maji inavyotakiwa. Kwa hivyo tunashukuru.
DC Same aipa halmashauri mwezi mmoja kuwalipa mafundi miradi iliyokamilika.
Kesho hela yake huyu alipwe. Baba, mpe namba yako huyu, msipomlipa nipigie simu. Na niwaambie halmashauri, ndani ya mwezi mmoja mafundi wote wao wamelipwa wanaostahili kulipwa. Wale wanaodai malipo halali baada ya kukamilika kwa miradi.
Uhali gani popote pale unapotutazama mtazamaji wa Matukio Daima Media. Hii ni Matukio Daima Habari. Langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo wa taarifa hii mpaka tamati. Na tukianzia katika mkoa wa Iringa ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa huo limesema kuwa wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto uliotokea katika eneo la Masai Market usiku wa kuamkia leo na kuteketeza maduka zaidi ya 20 ya wafanyabiashara katika eneo hilo.
Hayo yamesemwa na mrakibu mwandamizi na kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokozi mkoa wa Iringa Jacqueline Mtei alipofanya mazungumzo na waandishi wa habari ofisini kwake.
Kama tunavyofahamu lile eneo limejengwa, vibanda vimejengwa pale vyote ni asilimia 80 ni vimejengwa kwa njia ya mbao. Kwa hiyo walivyoona ile hali ilivyo, wakatutaarifu kwa ajili ya kuomba kuongeza nguvu. Wakati wale wanaendelea kupambana, ikabidi tutoe tena gari ya pili na tukabidi tulete tena shifti nyingine kwa ajili ya kuja kupambana. Tumeendelea kupambana na ule moto around mpaka majira ya saa 8 ndio tukakamilika kudhibiti. Lakini kutokana na lile eneo lilivyo na aina ya vibanda vilivyokuwepo, kasi ya moto ilikuwa kubwa sana kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa ndani ya muda mfupi tukajikuta ule mstari ule mmoja wa vibanda umeshika moto wote. Kilichokuwa tunafanya sasa sisi kama jeshi la zimamoto kudhibiti sasa usiambukize eneo la mbele na kuendelea kuongoza vibanda vingine. Kwa hiyo tukafanikiwa kudhibiti vibanda vilikuwa mstari wa pili mbele na vile vinavyoendelea visidhibitiwe. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi kwa taarifa za awali takriban vibanda almost kama 20 vimeteketea, na kwa maelezo ya wafanyabiashara pale wanasema ile eneo lilikuwa na vibanda takriban 50. Kwa hiyo kwa sisi kwa jeshi la zimamoto na uokoaji, kuendana na tulivyopambana nao jana jioni ule usiku, tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuokoa, maana la sivyo kwa nature lile eneo ule moto usingezimwa, ina maana lingeungua vibanda vyote. Kwa hiyo so far nipende tu kuwapa rai wananchi kwa wanapoona matukio ya moto wahakikishe wanatutaarifu sisi kwa wakati ili tuweze kufika kwa wakati kwa kupitia namba za simu. Kuna namba yetu ya dharura, sisi viongozi pia tuna namba. Simu inarahisisha kuliko mtu kuja mpaka kituoni. Na so far mpaka sasa hivi kuna timu ambayo inaendelea na uchunguzi kwa eneo la tukio. Lengo ni tubaini chanzo ni nini, ule moto ulisababishwa na nini. Kwa majira yale ya saa 5 tulikuwa tunaamini wafanyabiashara wengi wao walikuwa wameshafunga, na pia tujue chanzo kilikuwa ni nini, maana mpaka tunafika eneo la tukio pia tulipata changamoto ya umeme ulikuwa maana tulichelewa kidogo kupambana kwa sababu tulikuwa lazima umeme ukatwe kutoka kwa mamlaka nyingine ili tuweze kuuzima. Lakini pia tunataka tujue na tujiridhishe kilichosababisha ule moto ni nini. Kwa hiyo sasa hivi askari wako kule na maafisa uchunguzi wanaendelea na zoezi hilo la kufanya uchunguzi ili kutathmini kwanza tujue hasara kwa ujumla kilichoteketea na moto. Pili tujue chanzo ni nini. Hii itatusaidia pia kuendelea kuelimisha na kutoa elimu ili kuepuka hivyo vyanzo katika mkoa wetu wa Iringa. Asante.
Aidha, Kamanda Mtei ameitaka jamii kuchukua tahadhari katika maeneo yao ya biashara wanapokuwa wanafunga biashara zao ili kuepuka majanga ya moto kama hayo.
Tuwashauri wananchi kuchukua tahadhari. Kama hujafunga eneo lako la biashara, zile switch, socket break, yani sio socket, ile extension ulizokuwa unatumia mchana kwenye shughuli zako zizime. Hakikisha socket breaker yako ni nzima ili hata ikitokea hitilafu yoyote itusaidie kukata ule umeme. Kwa mimi niwatoe tu mashaka, wasianze kujazana vitu ambavyo sio sahihi na kupotoshana. Tusubiri tufanye uchunguzi, tutakabidhi mamlaka husika ya uchunguzi na wahusika wenyewe pia watajua kwamba Kwa nini pale pameungua, chanzo ni nini, ili na wenyewe wachukue hatua ili lisitokee tena.
Lakini kwa upande mwingine, waathirika nao wameweza kuelezea changamoto walizokumbana nazo kutokana na moto huo.
Na kampuni ya ulinzi wakati linaanza duka la kwanza tu kuwaka, na mimi uzuri nilikuwa sio mbali, nilikuwa kama kilomita 1 kutoka hapa ofisini. Nimefika hapa ilikuwa limewaka duka la kwanza, lienda la pili, nilifanikiwa kwenda fire tukaongozana, walitupa ushirikiano vizuri, ila tumekuja hapa jitihada zao kiuhalisia wamepambana, lakini ndo hayo yalotokea, japo nimekuja nao ikiwa imewaka maduka mawili, lakini imekuja yamewaka maduka 19 kwenye laini moja. Wamepambana, lakini maybe hatujui moto ulikuwa aina gani, chanzo kilikuwa cha aina gani, ndo changamoto iliyotokea mpaka sasa maduka yanaendelea kuteketea. Mali zilizobahatika kuokolewa ni maduka kama moja na yenyewe nao maybe kwa asilimia 60 tu, kwa sababu moto ulikuwa unakuja kwa kasi, kwa sababu ofisi zetu pia tumetumia mirunda pamoja na mabanzi ambao pia ni mbao, ambapo afu pia biashara yetu tunaofanya ni miti na nguo, ambapo chanzo chake yani moto ukishika kiuhalisia, kila unapokutana napo ni kama kuni vyote, yani kama kuni kwa kuni vimekutana, basi ndio maana moto wake umekuwa ukienda kwa spidi sana.
Tumepata ajali ya moto ambao mpaka sasa hatujajua chanzo chake ni nini. Nadhani kwa sababu serikali na viongozi wote wako hapa, nadhani na watu wa TANESCO pamoja na idara ya uzimaji moto, nadhani watatuambia chanzo halisi ni nini, ila kiuhalisia vitu vimeharibika sana kama mnavyoona kwamba moto umewaka kiasi hicho. Lakini kwa sehemu yangu mimi nimefanikiwa kuwahi, nilikuwa niko narudi nyumbani, nimefanikiwa baadhi ya vitu kuokoa. Ni eneo ambalo lilikuwa sio mbali, ingawa moto ulikuwa unakaribia kuanza kudaka, na nimewahi tukaendelea kuzima maduka ambayo yalikuwa yapo karibu.
Tukisalia katika mkoa huo huo wa Iringa, na sasa tuelekee kule wilaya ya Mufindi ambapo katika kutekeleza dhamira ya serikali ya Tanzania ya kumtoa mama ndoo kichwani kwa kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama karibu na makazi yao, miradi ya maji imeendelea kuleta matumaini katika maeneo mbalimbali nchini, na miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa maji wa WATA katika kijiji cha Kidete, wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, ambao unatajwa kuwa mkombozi kwa wananchi waliokuwa wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji ya huduma hiyo muhimu.
Wakizungumza na Matukio Daima Media, wananchi wa kijiji hicho wamesema mradi wa maji wa WATA umeanza kuleta nafuu kwao baada ya muda mrefu wa kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa kweli ulipiaji maji sio ghali, kwa kweli ni pesa kidogo sana ukilinganisha na ile kazi tulikuwa tunaifanya kwenda bondeni. Sibebi ndoo kichwani, ila huwa nabeba mikononi. Nachukua vindoo vile vya lita 10 viwili huku na huku, naweza mpaka kufikisha nyumbani.
Naitwa Belta Kiwale, ni mtumiaji wa hii bomba. Nashukuru nimepewa ndoo za shilingi 5,000, ndoo 100. Mungu awabariki sana, asante sana. Pia nashukuru bomba yetu haina changamoto nyingi, tunapata maji kwa wakati na tunatumia maji inavyotakiwa. Kwa hivyo tunashukuru. Tunawashukuru pia kwa huduma zao, ni huduma nzuri na tunazipenda sana, maana pakiwa na changamoto aidha betri, tukitoa taarifa ni mapema wanakuja kutengeneza haraka. Au maji tukipata kama changamoto hayajatoka siku moja siku mbili, tukishawapa taarifa wanakuwa ni wepesi sana kuja kuleta maji. Hivyo tunawashukuru.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Juma Ekchopo Sanga, ni mratibu wa idara hii inayohusika na uundaji wa mashine za malipo ya kabla, au sisi tunapendelea kuziita PPM machine. Na mbele yangu hapa kama unaweza kuona tuna moja ya mashine yetu kwenye kijiji hichi cha Kidete. Tunafikiri tuna mashine zaidi ya 30 zinazofanya kazi kwenye kijiji hiki na hii ikiwa mojawapo. Na ufanyaji wa kazi wa mashine, mtumiaji atahitajika kuwa na kadi ambayo ni smart card kama hii hapa, tunaziita water card.
Ambapo kadi hii itahitajika kuwa imesajiliwa kulingana na taarifa za mtumiaji. Anatumia akiwa na watu wangapi, lakini vile vile yuko kwenye kundi lipi, kundi la watumiaji wa kawaida ama kundi la watumiaji wenye mahitaji maalum. Tunalo kundi la watumiaji wa kawaida, nikiwa na maana hawa wananunua maji kawaida, atanunua atatumia. Lakini tunalo kundi la watumiaji wenye mahitaji maalum ambao hawa wanapata access ya ndoo mbili kila siku. Kwa hiyo hii kadi itakapokuwa imeshasajiliwa, mtumiaji atakuja sehemu kama hii, kituo chake, anaweza akaona sasa taarifa mbalimbali kutoka kwenye hii display, ambapo ataona kama maji yapo, pia ataeleza mambo hapa, lakini ataona kwamba kwenye kadi yake ana kadi kiasi gani. Lakini kuna taarifa nyingine mbalimbali ambazo pia mtoa huduma anaweza akaziona hapa, kama betri imeisha, vitu vya namna hii. Kwa hiyo mtumiaji atahitajika kuja hapa, itategemeana na anataka kufanya kitu gani. Kama anataka kuangalia salio kwenye kadi yake, basi ataiweka tu hapa, then atabonyeza mara moja, na tunaweza kuona hapo ana ndoo 108. Yes, lakini kama atataka kuchota maji atafika hapa, atahold kwa sekunde kadhaa. Kadi hizi ili watu waweze kuzitumia isitokee shida mbalimbali, huwa tunakuwa tuna training kabla ya kuanza matumizi, kwamba tukishafunga mashine zetu kwenye kijiji fulani, basi tunakuwa na siku kadhaa za kuwapa training watumiaji kwamba kadi inatakiwa itumiwe kwa namna vipi, atatakiwa aitunze vipi, lakini ujazaji wa maji atajaza kwa namna ipi. Kwa hiyo huwa tunakuwa tuna training fupi baada ya kufunga mashine zetu, tunakuwa tuna training fupi fupi kwa ajili ya kuelewesha watu matumizi ya kadi hizi. Sasa sisi kama waundaji wa mashine hizi zipo gharama nyingi, kwamba inategemeana na walioweka oda ya mashine hizo wanahitaji wao wanatumia gharama za namna gani. Lakini kwa chombo cha hapa gharama wanayotumia kwa ndoo ni shilingi kuanzia 50 kwa watumiaji wa kawaida, lakini shilingi 40 kwa shule na mataasisi na watumiaji wa ndani. Kwa hiyo bei ndio zimekaa za namna hiyo, lakini tunayo access ya kwamba kama chombo kitabadilisha bei au gharama ya mauzo ya maji yake, basi mfumo unabadilishwa then bei zinabadilika.
Kutoka katika mkoa wa Iringa sasa tuelekee kule Same ambapo mkuu wa wilaya ya Same Kaslida Mgeni ameipa mwezi mmoja halmashauri ya wilaya ya Same kuhakikisha inawalipa mafundi wote waliojenga miradi mbalimbali ambayo tayari imekamilika ndani ya wilaya hiyo ambao bado wanadai malipo yao halali ya utekelezaji wa miradi.
Amesema iwapo malipo hayo hayatatekelezwa ndani ya muda huo, serikali haitasita kuchukua hatua dhidi ya wahusika watakaobainika kukwamisha utekelezaji wa agizo hilo.
Haya, niambie fundi, unadai shilingi ngapi hapa?
Jengo hilo hapo 950,000.
950,000. Huyu hajalipwa kwa nini?
Kuna mara mwisho kuna marekebisho.
Maana mradi wa 2022 huko mpaka leo liteshini gani?
Kuna marekebisho ambayo aliambiwa afanye.
Nishafanya yote.
Unamtafutia sababu fundi.
Kuna mwingine naye anadai kwenye shule ya Kihurio kule, mpaka sasa hivi hajalipwa hela yake.
Mkuu huyu naomba nilichukue naenda kulifanyia kazi.
Ulichukua uende kaliweke kabatini kama mnavyosemaga.
Hapana.
Tunalichukua DC afu mnaenda kuweka.
Naenda kulifanyia kazi kesho.
Hela yake alipwe.
Sawa.
Kesho hela yake huyu alipwe. Baba, mpe namba yako huyu. Msipomlipa nipigie simu. Na niwaambie halmashauri, ndani ya mwezi mmoja mafundi wote wao wamelipwa wanaostahili kulipwa. Wale wanaodai malipo halali baada ya kukamilika kwa miradi, na nyinyi mmejiridhisha, walipwe wote. Sasa msipotimiza hilo, mimi sasa nitachukua hatua zangu zingine. Na kwenye hili maafisa tarafa wafanye survey ya maeneo yao yote, miradi iliyoko kule, waulize kama kuna mafundi wanadai, mafundi wote kwenye wilaya hii.
Na mtazamaji, kutoka kule Same sasa tuelekee kule mkoani Morogoro ambapo mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala amesema wananchi wa Morogoro wanapaswa kuendelea kuwa walinzi wa kwanza wa amani kwa kuimarisha mshikamano, uvumilivu na kuheshimiana katika jamii.
Ameyasema hayo alipokuwa akitoa salamu za serikali katika hafla ya iftari iliyoambatana na dua ya kuliombea taifa na kuwakutanisha waumini, viongozi wa dini na wa kiserikali.
Ndugu zangu, tumeandaa iftari hii kwa dhumuni la kuendelea kuhakikisha Morogoro yetu inaendelea kuwa salama, umoja na mshikamano katika maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo, tukitafakari miradi ya maendeleo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa akiendelea kumimina fedha katika wilaya yetu ya Morogoro. Waliokuja na SGR leo, kuna kitu pembeni mmeona kinatengenezwa. Ile ni stendi kubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka shilingi bilioni 13. Nini madhumuni yake? Watu wanaoshuka kwenye SGR wawe na machaguo ya usafiri wa kuwapeleka nyumbani kwao. Yule anayetaka kupanda daladala atakuta stendi zipo, anayetaka kupanda bajaji atazikuta, anayetaka kupanda bodaboda atazikuta, anayetaka kupanda kila usafiri wa aina yoyote yeye kwa machaguo. Sasa hivi ukitoka SGR unalazimika kupanda bajaji ama bodaboda ama usafiri mwingine. Tunatengeneza stendi ya daladala ambayo itaunganisha mamalishe na wajasiriamali wadogo wadogo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka shilingi bilioni 13 katika stendi hii. Ndugu zangu watu wa Morogoro na watu ambao mlotoka nje ya Morogoro, mara kadhaa mlikuwa mkisikia barabara yetu ya Bigwa Kisaki ambayo wabunge wetu Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, Abdulaziz Abudi na Zuberi Mfaume walikuwa wakiipigia chapuo mara kadhaa, lakini wape taarifa, barabara ile tayari ishapata mkandarasi na mkandarasi ameanza hatua za awali kwa ajili ya ujengaji wa barabara ile ya Bigwa Kisaki, ambapo tunaamini wilaya yetu ya Morogoro ina halmashauri mbili, moja hapa mjini, nyingine ni vijijini. Kule tunafanya shughuli kubwa ya kilimo. Tukipata barabara ile, mazao yetu na wafanyabiashara wanaotoka nje ya mipaka ya Morogoro, thamani ya bidhaa zitauzwa kama vile ambavyo sisi tunazipa thamani katika maeneo yetu. Kwa hiyo yako maeneo mengi yanajengwa. Tunayo barabara ya Ubena Zomozi ambayo ukamilifu wake utaendelea kuifungua Morogoro yetu na mikoa jirani ya Pwani. Nia na madhumuni ni kuhakikisha tunasafiri na kusafirisha mizigo yetu. Lakini ndugu mgeni maalum, Mheshimiwa Sheikh Mziwanda, kwenye sekta ya maji Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Ingawa tunakiri Morogoro tuna changamoto ya maji, lakini bado inaendelea kutafutiwa majibu ya kudumu. Tunao mradi wa maji ambao unatoka milimani. Mheshimiwa Rais ameweka shilingi bilioni 23 kuhakikisha halmashauri ya Morogoro vijijini tunatokomeza tatizo la maji, mradi unaoitwa mradi wa Morong'anya. Ukamilifu wa mradi ule ambao kwa sasa uko 90%, tunaamini wakazi zaidi ya 50,000, kata zaidi ya 6, vijiji zaidi ya 19 vitanufaika.
Aidha, waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Morogoro wamepongezwa kwa kuendelea kudumisha utulivu, umoja na mshikamano licha ya nchi kupitia changamoto za kisiasa zilizoambatana na matukio ya uvunjifu wa amani yaliyoripotiwa Oktoba 29 katika baadhi ya maeneo nchini.
Nitumie fursa hii kwako Mheshimiwa DC na crew nzima uliyokuwa nayo katika manispaa ya Morogoro, lakini upande wa dini pia waingie hapo. Tutumieni majukwaa kama haya kuwaunganisha wananchi katika kutengeneza upendo na amani katika nchi zetu. Ni jambo la aibu na fedhea kuwaona viongozi wa dini wako mbele wanahamasisha matatizo. Nini kazi ya kiongozi wa dini? Lakini hawa viongozi wa dini pia wanahitaji waunganishwe na viongozi wa serikali. Tumieni fursa ya kukaa vizuri na viongozi wa dini, tujenge nchi yetu. Tutasali vizuri na wenzetu watasali vizuri. Tutakaa kwenye Idi na wenzetu watakaa kwenye Christmas na Pasaka, tukijenga amani na upendo.
Ndugu zangu, tumeandaa.
Na sasa tuelekee mkoani Geita ambapo mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa Subira Mgalu amesema serikali kupitia wakala wa nishati vijijini yani REA inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kusambaza umeme ili kuhakikisha wananchi wanaoishi pembezoni mwa miji na vijijini wanapata huduma hiyo muhimu kwa maendeleo ya jamii na kiuchumi.
Akizungumzia mafanikio ya miradi ya kusambaza umeme Machi 15, 2026 katika kitongoji cha Elimu kijiji cha Mshinde mkoani Geita, Subila Magalu amesema kuwa miradi inayotekelezwa inalenga kupanua wigo wa huduma ya umeme katika vitongoji 15 kwa kila jimbo la uchaguzi HEP 2A pamoja na mradi mkubwa wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 9009 Tanzania nzima, Geita ikiwemo.
Kama kamati, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaendelea tu kuipongeza serikali kwa sababu kazi ya kusambaza umeme vitongojini si rahisi, kwa sababu vitongoji viko vingi, na ndio maana tu vitongoji 3060 imegharimu bilioni 419. Na sasa kupitia maono yenu mmekuja na mpango wa pili wa vitongoji 9009, na Mheshimiwa mjumbe wangu ni kutoe mashaka, wewe na sisi kamati nzima ndani ya vitongoji 9009, hivi vitongoji vinne vilivyobaki kwenye kata yako vimo, na tutaendelea safari nyingine kuvisimamia vyote nchi nzima. Na sisi tunayo nguvu, tuna nia, tuna ari ya kuhakikisha bunge linalowakilisha wananchi wa Tanzania kwa kupitia bajeti ya Wizara ya Nishati na maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna mahali tutaacha kufika.
Baada ya maneno hayo ya utangulizi, nikushukuru sana kwa kuja katika kijiji hiki. Inatia faraja kuona bunge linashuka mpaka kwenye ngazi ya kitongoji kukagua miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ambao tunauzindua leo ni wa vitongoji 15 kwa kila jimbo, na miongoni mwa vitongoji hivyo hiki hapa kitongoji cha elimu katika kijiji cha Mshinde kimepatiwa umeme na kipo katika jimbo la Geita mjini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji na vitongoji vitatu ambapo cha kwanza ni Bunanzali ambapo pale kimeshapatiwa umeme upande huu, na vingine elimu ambacho ndio hiki, na huu ndio mpaka, na kuna kingine Kakola ambako kiko upande wa chini. Vyote tumevipatia umeme. Kwa hiyo kwa kijiji hiki hapa hatuna deni.
Lakini niwapongeze sana Wizara ya Nishati, lakini nikimpongeza pia mwakilishi wa REA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba umeme unafika vijijini. Zamani nyewe mnajua wenyeji wale, huwa ni kipindi kile cha kampeni nilikuwa nawaambia, zamani tulikuwa tunafata umeme kibatari, unaenda kwa jirani unachukua hiza mkaa au unaenda na kibatari unakinga hivi mpaka ufike nyumbani kwako ndio upate moto. Lakini sasa umeme unafika kila mahara na tunaona kwamba mwanga sasa unapatikana.
Kweli baada ya mradi huu wa umeme kuletwa hapa, kijiji cha Mshinde kimeendelea. Mimi naamini hata mheshimiwa mbunge hapo awali alivyokuwa akitembelea huku na leo alivyofika ni tofauti kabisa, mazingira alivyoyakuta, amekuta mambo yako vizuri. Kijiji kina nawili, kinastawi, maendeleo yako vizuri. Tulikuwa hatuna hata saruni, tulikuwa tunanyoana kwa mkasi, lakini sasa hivi tuna saruni za kusuka, za kunyoa.
Na mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kutamatisha tusikie tena muhtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Moto wateketeza maduka zaidi ya 20 Masai Market Iringa, chanzo cha chunguzwa.
Kama tunakurahisisha mpango. Sababu ya lazima unajua tukio likitokea unaweza ili kuelimishe au upate dharura.
Mradi wa maji wa WATA waanza kuondoa kero ya maji kijiji cha Kidete Mufindi.
Pia nashukuru jengo letu lina changamoto nyingi mpaka na tunatumia ngazi tunapofikia. Kwa hivyo tunashukuru.
DC Same aipa halmashauri mwezi mmoja kuwalipa mafundi miradi iliyokamilika.
Kesho hela yake huyu alipwe. Baba, mpe namba yako huyu, msipomlipa nipigie simu. Na niwaambie halmashauri, ndani ya mwezi mmoja mafundi wote wao wamelipwa wanaostahili kulipwa. Wale wanaodai malipo halali baada ya kukamilika kwa miradi.
Mtazamaji, huu ndio mwisho wa Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, langu jina ni Shamia Rajabu.
Na mimi ni Emmanuel Manonga.
Nikusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na X kwa jina moja la Matukio Daima Media. Asante, uwe na siku njema.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Je, umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals. Huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.